Jana nimeona Harmonize kaatizi ile Friend Zone akiwa na Ibraah, ile ngoma ya Friend Zone. Of course siku kadhaa nyuma alitease ile ngoma, amekaa kwenye gari hivi kavaa nguo kama kihood black, kakaa kwenye gari juu akatease verse yake. Sasa jana kaachia verse ya Ibraah iye Friend Zone akiwa na Ibraah. Wow, ngoma ni kubwa kiukweli, ngoma ni kali na kila mmoja anakubaliana na mimi kwamba ngoma ile ni kali ya Friend Zone ya Harmonize na Ibraah, no doubt. Lakini kitu ambacho mimi kiukweli na nimeona mashabiki wengi wamempongeza Harmonize na mimi nataka kumpongeza. Ngoma inatoka Ijumaa by the way. Kitu ambacho mimi nataka kumpongeza ni namna Harmonize alivyo play smart kwenye issue yake hii na Ibraah. Wow. Wow. Big shout out sana mwanangu Makonde. Hapo umeplay smart. Na hapa ndio umeonyesha ukubwa. Uwe mkubwa umekuwa. Ingekuwa ni mtu mwingine yale ambayo anaendelea na Ibraah angeminya hata hiyo collab isitoke kabisa. Lakini tulimeona Ibraah alikuwa anafanya media tour, kazungumza vingi, mara na Harmonize kaninyanyasa, Harmonize alikuwa anani block, mara Harmonize alikuwa ananipa 20,000, mara Harmonize alikuwa Kajala ndo ananipa hela, Harmonize ananikunjia na nini, lakini watu wakajua mwamba ata mind, ata take it person. Lakini jamaa akasema you know what, acha tufanye kazi. Mambo ya mabifu haya hayaeleweki, hana mpango. Mimi na collab na Ibraah na naiachia. So ametizi siku ya Ijumaa anaiachia collab yake na Ibraah ya Friend Zone. Sitaki kuzungumzia ukubwa wa ngoma kwa sababu nitazungumza vizuri kwenye siku ya Ijumaa. Lakini hapa nataka kumpongeza sana Harmonize. Hapa kama kuna watu ambao walikuwa wanachukulia labda Harmonize kakasirika, kama kuna watu ambao walishaanza kutengeneza labda kama mipaka fulani kwamba Harmonize na Ibraah anamkunjia Ibraah, hapo umedhihirisha wewe ni mkubwa, umedhihirisha ukubwa. Hivi ndio wasanii wakubwa wanavyotakiwa kureact kwenye mambo ambayo yamekaa controversial. Msanii mkubwa unatakiwa kureact, kuweka balance kwamba wewe huna tatizo na mtu. Na mimi nimependa kiukweli. Yaani nimependa sio tu collab ni kali, bali nimependa Harmonize ulivyo play smart my brother, kwamba yo mengine yameshapita, hayana faida. Acha tufanye kazi. Ibraah kama atakunja ni yeye. Mimi kiukweli hii album ya Harmonize kwa sababu ameshakutana na mishale mingi, amejua namna ya kufanya kitu bora. Kama haitakuwa bora, basi Harmonize arudi mtaani akalime tu. Na kama nilivyozungumza siku zote, Harmonize ni mwandishi mazee, anaandika sana. So big shout out na Harmonize, mimi nikupongeze kwa ile ambalo uliplay kwa Ibraah. Tuendelee kusubiri album itoke. Mimi niisubiria kwa hamu sana.